Kiongozi, ni shabiki wa timu gani wewe?
Mimi shabiki wa Simba.
Simba.
Yeah.
Simba mnyama.
Mnyama ya.
Kwanza mpaka kufika hivi sasa unaridhishwa na mwenendo wa kikosi chako ambacho kinaendelea kujifua nchini Misri kuelekea msimu unaofuata?
Kikosi ni kizuri na ukiangalia jinsi walivyosajili, wamesajili wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, asilimia kubwa yani ni wazuri. Ukiangalia kama mchezaji, profile ya mchezaji kama Okra anacheza timu ya taifa ya Ghana, ina maana kuna kitu kinategemewa kikubwa ndani yake. Ukiangalia kama yule beki waliyemsajili juzi yule Okatali ni hatari sana, ni mchezaji mzuri, lakini kuna timu zinatisha pia. Timu kama Azam ni timu ya kuhofia sana, kwa sababu mimi nimejaribu kufuatilia usajili wake, wamesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo ligi ya mwaka huu inaweza kuwa ngumu zaidi ya watu wanavyofikiria. Binadamu tunaishi kwa mazoea, lakini hatutakiwi kuishi kwa mazoea, tunatakiwa tuwe na tahadhari. Wamwangalie sana Azam kwa tahadhari.
Na pengine kwa namna ambavyo unaona vikosi vyote vya ligi kuu, timu za ligi kuu vinavyojiandaa, ni timu ipi mpaka hivi sasa unaona hii inaweza ikawa changamoto sana kwa Simba?
Ni Azam. Azam inaweza kutoa changamoto kubwa sana kwa Simba, kwa sababu ukiangalia kwa makini wachezaji hawavumi, lakini wamo. Yaani ukiangalia wachezaji, kuna mchezaji mmoja amenishtua sana alipomchukua. Kuna mchezaji mmoja goalkeeper alikuwa anadaka Ufaransa kwenye klabu ya Toulouse, lakini leo yuko Azam, anadakia Azam. Yaani ni jambo la kushtuka sana, na ni mchezaji mwenye profile kubwa, na pia anacheza timu ya taifa ya Komoro. Kwa hiyo jamaa, na Komoro walikuwa AFCON. Kwa hiyo ameonyesha uwezo mkubwa sana yule jamaa mpaka kuja kumchukua leo yuko Bongo hapa. Ina maana Azam ni timu ya kuchungwa sana, na pia wamesajili viungo. Kuna viungo wawili wanagombea tuzo ya mchezaji bora Ivory Coast. Ina maana ni timu ambayo imejiimarisha kweli kweli. Na ukiangalia mzee mwenyewe Balesa mwenyewe ndio aliyesajili mwaka huu, sio vijana, hajaagiza vijana. Ina maana ni timu ya kuchungwa sana.
Kwa nini si bingwa mtetezi? Na ametangulia Azam hapo kwamba ndiye ambaye anakupa muhemko kuelekea msimu unaofuata. Kwa nini si bingwa mtetezi
Bingwa mtetezi yuko vizuri, lakini uzuri wake kwa Azam mimi naona ndo nina hofu zaidi kulingana na wachezaji waliopo. Kuna wachezaji wana profile, ukiangalia pale kwa mfano Yanga, hakuna mchezaji wa kulinganisha na wachezaji waliosajiliwa Azam kabisa.
kabisa?
Mimi nakwambia bro, kuna mchezaji mmoja hivi mshambuliaji alikuwa anaelekea Ulaya bro, lakini Balesa akauliza bei gani, mleteni hapa. Mtu anaahirisha safari ya kwenda Ulaya, kwenda kusaini Ulaya, mwanangu, anakuja Azam pale. Kwa hiyo ujue ni nani, ni hatari sana
Kwa usajili wa Aziz Ki amekupola Morrison, wachezaji kama kina Fiston Kalala Mayele bado anaendelea kuuasha pale, kina Lazarus Kambole, Lomalisa Mutambala wametua pale, kiungo Gael Bigirimana pale kutoka Ulaya, hawakupi pressure kabisa,
bro. Watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Azizi Ki amevuma kwa mechi mbili tu za Simba, mechi mbili tu za Simba, mechi zingine zilizofuata hajafanya kitu chochote bro. Umeona? Ina maana Azizi Ki anayetajwa sio kama, yani umaarufu anaompa haufikii. Umeona bro? Kwa hiyo kuna vitu vingine tufikirie. Wewe fikiria kwamba kuna ofa ngapi zimetoka za Azizi Ki za nje? Hakuna ofa yoyote iliyotoka ya nje zaidi ya Yanga wenyewe tu. Ina maana walikuwa wanajikuna wao wenyewe bila kuwashwa. Hakuna mtu anayemtaka yule mchezaji, lakini wao wenyewe wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Mwisho wa siku wamepigwa pesa kibao kwa yule jamaa, lakini mchezaji wa kawaida sana bro. Ukitaka kujua hilo, tarehe 13 nenda Taifa ukashuhudie. Ni mchezaji wa kawaida sana, hana profile yoyote, hata hajawahi kucheza hata timu ya taifa ukifuatilia ya Burkina Faso, hana rekodi yoyote zaidi ya jina tu kuvuma hapa Bongo.
kawaida mno.
Ni mchezaji wa kawaida sana.